Mbalimbali katika maeneo mbalimbali ambao mwisho wa siku wana uwezo wa kuweza kwenda kutekeleza shughuli mbalimbali kwenye viwanda, kwenye ajira mbalimbali, lakini pamoja na kuwezesha wao wenyewe kujiajiri kwenye sekta mbalimbali. Na katika maonyesho haya ya Sabasaba ya mwaka huu mwaka 2025, sisi VETA tumeweza kushiriki na tumeweza kuja na vitu mbalimbali kuanzia kwenye huduma zile ambazo tunazozitoa za utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi ambao sasa hivi tunasema mafunzo ya amali, lakini pia tumekuja na kuonyesha vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya, na vitu hivi tunavifanya kwa ajili ya kuwajengea uwezo wananchi wa Kitanzania kuweza kuwa na uwezo wa kufanya shughuli mbalimbali na mwisho wa siku waweze kwenda kujiajiri, kuajiriwa na kuweza kujiingizia kipato. Lakini pia tumeweza kuja na shughuli mbalimbali za kibunifu. Sisi kama VETA tunatoa mafunzo ya ufundi stadi, lakini mafunzo yetu pia yanatakiwa tuwatengeneze wajasiriamali, na katika kuwamtengeneza mjasiriamali lazima uweze kumpa elimu ya ujasiriamali pamoja na kumwezesha huyo mtu kuweza kutambua ni namna gani ana uwezo wa kuingia kwenye soko au ana uwezo wa kufanya biashara na kufanya vitu vingine vinavyoendana na masuala mazima ya biashara. Sasa katika mwaka huu tumekuja na bidhaa mbalimbali, na bidhaa hii lengo ni kumsaidia mwananchi wa Kitanzania kutatua changamoto kutokana na mazingira aliyokuwepo na mazingira ambayo anafanya nayo kazi mbalimbali na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Tumelenga sana katika maeneo ya kilimo pamoja na wafugaji. Eneo la kilimo tumekuja na mashine mbalimbali za kuwasaidia wakulima, kuanzia kwenye maeneo ya kuweza kumsaidia mkulima kupuchua mahindi kwa mashine nyepesi ambayo itakamsaidia kufanya zoezi hilo kwa urahisi. Lakini pia tunazo mashine kwa ajili ya kutengeneza vyakula vya mifugo, ng'ombe, mbuzi na wanyama wengine. Tumekuja pia na mashine ya kuweza kufanya kutotolesha vifaa, kuhifadhi incubators ya mayai ambayo hiyo inatumia umeme, inatumia na sola, na mnamsaidia mtu yoyote, hata mtu ambaye amepata ajira anafanya kazi, ana uwezo wa kuchukua mayai akawaweka nyumbani, ni mashine ndogo, na mwisho wa siku akawa na uwezo wa kutotolesha vifaranga na kufanya hiyo biashara ya uuzaji wa vifaranga. Lakini pia tunazo product ambazo sisi kama VETA tunatengeneza. Tunazo bidhaa ambazo tunazitengeneza kuanzia kwenye sabuni, mafuta ya kujipaka, vifaa kama mosquito repellent na bidhaa nyingine ambazo zina uwezo wa kuwasaidia watu mbalimbali katika mazingira yao.